Sema kidogo, mamake hayuko area, ako Saudi Arabia, na ni kumaanisha kwamba tunaweza kusema tu kama
Ngona tarĩ tu athimaga nakuo irima rĩrĩa enjeire tondũ tũnyamũ tũtũ tũratinda.
Sikukuu yetu haitukuli vizuri kwa sababu ya hiyo mtoto alijinyonga. Sikukuu yetu ilikuwa baya sana kwa sababu tumetayarisha kukula sikukuu mzuri, lakini tutakula sikukuu mzuri. Huyo mtoto ako na miaka 10 na amesomea Kibelegwe Primary School. Alishiba shimo kubwa sana, akashiba akaniambia, nikamuuliza, "Unashiba hiyo shimo ya nini?" Akaniambia, "Hiyo shimo mimi nasiba ya kupanda madizi." Nikamwambia hawezi kupanda madizi hapo kwa sababu ako na stima. Sika hiyo simu nikuonyeshe pahali pale utashiba.
Hakujawahi kufanyika kitu kama hiki area hii, japokuwa tu ni bahati mbaya iliingia, tunasikia, lakini wakati huu uliingia ku area hii yetu, na ndio tunasema kama ni roho ya shetani ishindwe. Na nikisema kidogo, mamake hayuko area, ako Saudi Arabia, na ni kumaanisha kwamba tunaweza kusema tu kama tunaweza kupata usaidizi, ndio huyo mama yake akuje ndio ahudhurie mazishi ya mtoto yake. Ni vizuri sana, kwa maana mama alitembea huko kutafutia watoto chakula.
Na akaniambia, "Anti, hizi nguo nataka upee Kevo, ni za Kevo, nimempatia na usiweke kwa rumu yangu." Nikamwambia sawa. Nikaambia mtoto wangu amwambie asanti, na mtoto wangu akamwambia asanti. Na hizo nguo nikamwambia enda mpeleke.
Ukiwa Gulf ni vizuri kuombea watoto wako kama uko na watoto, kwa sababu unaona ile mambo inafanyika si poa. Huyu ni mtoto wa miaka 10 amejiua na haijulikani ni nini imechochea ajiue. So tuombee watoto wetu, Mungu awaepushe na hizi majanga na hizi nuksi na visirani. So kama uko Gulf, ombea mtoto wako.